Mimi naitwa Bernard Mtutuzi, ni mhandisi. Marehemu ni ndugu yangu kwa maana kwamba ni mpwa wangu. Marehemu mpaka anapata kifo alikuwa ni headmaster wa shule moja inaitwa Migukurama. Kama mlivyoona mwenzetu amefariki kwa kujinyonga. Kwa hiyo maana yake mtu kujinyonga kuna kitu kimemsibu. Sisi kama familia tumejitahidi kuangalia kwamba labda kuna sehemu popote pameachwa ujumbe. Mpaka dakika hii hatukuweza kubaini ni nini. Zaidi tu kwamba sasa ni maongezi tu kwamba tulikuwa tunaongea hivi, tunaongea hivi, ni vitu ambavyo huwezi kuviweka kwamba labda ndo chanzo. Labda Mungu akisaidia mbeleni tukajua, lakini katika wakati huu hamna kinachoeleweka. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tunapokuwa na matatizo tuwashirikishe watu ambao wanaweza kutusaidia. Kuna viongozi wetu wa kikazi, kuna viongozi wa kiroho, kuna wazee wa familia. Tuombe ushauri, tusifikie maamuzi hayo ambayo yanaacha jamii na majonzi makubwa, ukiacha ya nyuma watoto, na yeye ndo alikuwa nguzo.
Naitwa Benjamin Spirito ambaye ni afisa elimu sekondari wilaya ya Buchosa. Marehemu Benedict Rwekiza alikuwa mkuu wa shule ya sekondari Migukurama. Ni mwalimu ambaye alikuwa anafanya kazi zake nzuri, mwalimu ambaye alikuwa anajituma, lakini mwalimu aliyekuwa na kimrekebisha anarekebishika. Sisi tumeshtushwa sana na tukio hili ambalo hatukulitegemea kutokea, lakini pia tumesikitishwa na kitendo cha yeye kuchukua maamuzi ambayo kimsingi yametudhoofisha sana katika utendaji wetu wa kila siku. Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote. Tumejaribu kupeleleza wanafamilia, walimu waliokuwa wanafundisha nao, wakuu wenzake wa shule, hatukupata chanzo kikubwa ni nini.
Jina langu naitwa Meluzi Kabimbili, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Migukurama iliyopo wilayani Buchosa. Nasikitika sana kuondokewa na headmaster wangu, kwa maana alikuwa ametuahidi mengi. Alikuwa ametuahidi kwamba atatuvutia umeme shule, lakini amekomea kuleta mabomba, umeme haujavutika, shule hatuna maendeleo, lakini headmaster ameondoka. Headmaster alikuwa hapendi uonevu, alikuwa anatutetea sana pale shule, lakini hatuna budi, headmaster ndo katutoka. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.